Karibu sana kushuhudia mechi ya uzinduzi kati ya timu ya Ondes Sport na KAWIZI FC, michuano ambayo imedhaminiwa na Mheshimiwa Kelly Londoni. Sisi ni Isopo TV, mimi ni Felix a boy from Ondes Iwe Remontada Kisubizi boy. Kamera inashikiliwa naye Act Pro. Usitoke kando ya TV yako sababu utashuhudia mechi mwanzo mwisho ikipita live. Asante.
Objectif ya hii championnat leo ni kuencadrer jeunesse, hii yenye tunaanza leo le 14, kuencadrer jeunesse, kuongeza matalent za ba jeune wetu, mais aussi kuleta furaha kuwenye watakuwa naangalia, kuchangamusha mwingine kungambo ya kabumbu. Donc tunabasouhaiter bonne chance, mcheze mzuri na kusikue ya mubaya nyuma ya pale. En tout cas sina vingine vya kusema, tunataanza kabumbu. Mungu awabariki, asante.
Ondes Sport ilikuwa na président wabo Zebra One, nadhani tunamjua, alifariki hapa muda mchache napita. Na kwa hivi tulikuwa tunapenda tufanye tu dakika moja ya ukimya. Sawa, asante.
Sasa mpenzi mtazamaji, ambayo matokeo ni bao 2-1 faida ya Onde Sport, ambayo Kawizi FC imetangulia kwa bao 1, lakini vijana wa Miango wakaja juu na kusababisha bao 2. Mechi bado inaendelea. Kaa kando ya TV yako kushuhudia bao ambazo zimefungwa na kijana Samuel, ambapo ndani yake kulikuwa na penalti. Usitoke kando ya TV yako sababu mechi bado haijaenda kuisha. Asante.
Ni mwisho wa mechi, mwisho wa mechi kabisa, kama jinsi ulivyoshuhudia mechi mwanzo mwisho, matokeo ni bao 4-1, faida yake Ondese Sport. Na tayari mechi imekwisha, lakini utapata kujua mengi kupitia wachezaji wenyewe. Upande wa Kawizi watazungumza na upande wa Ondese Sport pia wataongea. Tayari tuna wachezaji wa pande zote mbili hapa, tuko na Captain Itu, vile vile tuko na Isco. Watakwambia kuhusiana na mchezo wa leo ulipitikanaje, utasikia kila mmoja maoni yake. Bwana Itu, tuambie matokeo ya leo unaichukuliaje?
Mimi naifurahia matokeo ya leo kabisa.
Ndio, mashabiki unawaambia nini?
Nawaambia kabisa waendelee kabisa, wasikate tamaa kabisa, tutawafurahisha tu sana.
Bao 4-1. Ni faiblesse gani uliona kwa upande wa timu pinzani?
Faiblesse yabo katikati ndio tuliwaumiza sana katikati, walichoka sana kabisa.
Na nini siri ya victoire yenu ya leo?
Vraiment si victoire yetu tuna souhaiter vraiment bonne victoire ya mzuri sana kabisa.
Sawa sawa, merci. Na vile vile tuko na Isco upande wa Kawizi FC. Bwana, mambo vipi?
Mambo shwari kabisa.
Aya, unaweza kutuambia unajisikiaje kuhusiana na mechi ya leo?
Okay, nashukuru kwanza kwa kufika ku stade ya Ondese Sport.
Ndio.
Pia nashukuru kwa matokeo nilitoka. Ila hakuna kwa shukuru tu, tunafurahi tu kucheza balo, jua kuna malumia.
Ndio.
Hakuna fujo ilitokea.
Ndio.
Nashukuru sana kabisa.
Hapo kidogo utakuwa unadanganya mashabiki, maana hakuna ambaye ashafurahiwa kufeli. Leo umefeli bao 4-1. Hii matokeo unaichukuliaje?
Okay, matokeo ni yote. Yote nafika mpira.
Ndio.
Kuna kugawa, kuna kupigwa na kuna kufunga.
Kwa hiyo nikubali matokeo?
Nikubali matokeo. Asiyokubali kushindwa sio mshindaji huyo.
Asante sana. Unaambia nini mashabiki?
Mashabiki wafike tu wengi kuangalia hata mpira wa kesho. Saa zingine wataona wale wenye faute zilitokea kwa leo wajikosoe nao kesho.
Ni point fort gani uliona kwa timu pinzani?
Point fort sana, naona ina zoezi mingi sana.
Wana uzoefu.
Wana uzoefu wa terrain yao.
Ndio.
Pia sisi tuko wageni hatujajua hii terrain yao gisi iko.
Ndio.
Matokeo ni hiyo tu, tunakubali matokeo.
Aya, asante. Isopo TV tayari tuko na mashabiki hapa ambao waliendelea kushuhudia mechi mwanzo mwisho, na tulitaka kujua mzee, ulikuwa unashabikia timu gani hapa siku ya leo?
Ondese Sport.
Ondese Sport ambayo imeibuka na ushindi wa bao 4-1. Ni furaha gani unajisikia siku ya leo?
Furaha nzuri kwa kuona ekipe yetu ya hapa Kiliba inafunga match. Antuka tunafurahia sana sana hapa Kiliba, na maendeleo iendelee hivi hivi, na washabiki wote wanafuraha sana kwa kuona ekipe yetu inafunga hii match.
Ndio, na ni pongezi gani unaweza patia wachezaji wa Ondese Sport?
Pongezi nzuri sana, tunawapa courage sana sana. Antuka waendelee hivi hivi, tutakuwa na washabikia kila mara.
Asante. Michuano hii inaandaliwa na Mheshimiwa Kelly Londoni ambayo mwanzo tukiangalia miaka kama 3 hii hakuna michuano, lakini amejitokeza Mheshimiwa Kelly Londoni na kutuletea michuano ya hii ya leo. Unamwambia nini Mheshimiwa Kelly Londoni?
Vizuri sana, aendelelee na hii michuano ya leo, aendelelee kabisa hivi, na tunaona kama kikombe tunaweza tukakibeba.
Mtazamaji wa Isopo TV, tayari tuna shabiki mwingine hapa ambaye ataenda kujieleza. Bro, mambo vipi?
Safi sana ndugu yangu.
Ulikuwa unashabikia ekipe gani?
Kawizi.
Kawizi ambayo ilikubali kuchapa bao 4-1. Unajisikiaje kuhusiana na hii matokeo ya leo?
Mimi nasikia niko hoi beach taban.
Kwa hiyo hawakufurahishwa na matokeo?
Hamna, kwa kweli tumepigwa vibaya sana.
Unaambia nini wachezaji ambao walicheza mechi ya leo wa ngambo ya Kawizi FC?
Yaani mimi nawaelezea wajikaze, wakuwe naenda fanya entraînement ya nguvu juu na sie ingine wakati tujiwezeshe tushinde tena ingine mechi.
Asante sana. Na unaambia nini Mheshimiwa Kelly Londoni ambaye ndio alituletea michuano ya hii hapa ambayo tunaendelea kuishuhudia?
Namwambia courage sana, endelee, ila tena sisi watu wa Kawizi tutakuwa na bidii ingine wakati tutashinda tu.
Asante sana ndugu yangu.
Ni vurugu, shangwe, furaha mwanzo mwisho katika stade ya FC Coco ambapo mechi kabisa imeisha kwa bao 4-1 kama gisi ulivyoshuhudia, na sisi hatuna la ziada. Uliendelea kufata Isopo TV mwanzo mwisho kushuhudia michuano ambayo inaandaliwa na Mheshimiwa Kelly Londoni. Mimi ni Felix Eboy from Ondes, iwe Remontada Kisu Busy Boy, kamera ikishikiliwa naye Act Pro. Isopo TV, aksanti.